Habari za jioni, hii ni Daladala. Kama kawaida tuna mada mbili. Mada ya kwanza ni je, wazazi unajua vipaji vya watoto wao? Ya pili bibi,
Je, wazazi wanaotupa watoto wanakuwa katika hali gani? Ukiona daladala, kimbilia, ingia ndani, toa maoni yako usikike. Daladala.
Daladala.
Dala dala nana ise tulia juu ya kitogeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote so sit back relax kwenye daladala.
Wasaa kusikika kwenye kipindi cha Daladala umefika. Karibu Mtanzania kutoka sehemu yote tukufu ya nchi yetu safi, nzuri na yenye mvuto ya Tanzania. Jina langu Daniel Kijo na kipindi cha Daladala kimeanza sasa. Najua mnataka kuuliza mwenzako yuko wapi? Mbona unataka kuanza kipindi bila mwenzake? Haya bibi, wasalimia Watanzania.
Sitokuwa mchoyo wa fadhila, ninaitwa Bibi Kiroboto aka ninao mvuto, niko na daladala.
Dala dala indo dala dala nanifaa inipayo mizuka kila namna ya kitaa. Dala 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 nipe tano upo na miwendo nanifaa. Dala dala indo dala dala.
Bibi, unazungumzia nini?
Sasa hivi tunaanza na mada inayosema, je, wazazi wanajua vipaji vya watoto wao?
Je, wazazi wanajua vipaji vya watoto wao? Bibi, hii mada imeletwa na watu wengi ambao wanadili na masuala ya watoto na wazazi wengine kuhusu kuangalia, je, Waafrika wa Tanzania tuna tamaduni ya kutambua na kunurture na kukuza vipaji vya watoto wetu ambavyo vingine ndio vinakuja kuwa kina Hashim, vingine kuja kuwa kina Juma Kaseja wacheza mpira, vingine kuwa wachoraji na kadhalika na kadhalika.
Kina Mrisho Ngasa.
Au mkiona mtoto anachora chora pale chini unamkataza, unamwambia nenda shule na kuacha.
Kwa kweli mimi bado sijafanikiwa kupata mtoto, lakini mzazi kama mzazi unatakiwa kukifahamu kipaji cha mtoto wako. Lakini Watanzania na Waafrika kwa ujumla hatuna tabia ile ya kukijua kipaji cha mtoto. Saa nyingine kuna mtoto anakuwa anapenda sana kucheza mpira, lakini mama kama mama au baba anaona hapana, huu muda mtoto anapoteza, anakwenda kwenye michezo badala ya kusoma, hapana. Kumbe pale mzazi kama mzazi inabidi ufanye nini? Umchukue yule mtoto, kipaji cha michezo anakijua kwamba anapenda mpira, anza kumfuatilia taratibu, nenda naye, nenda naye mpaka utakapoona mwisho wake.
Watu wamekuwa busy na mambo ya maisha kuliko kuwa karibu na watoto. Kwa hiyo unakuta vile vipaji labda kije kionekane kwa jitihada ya mtoto mwenyewe, lakini wazazi hawagundui.
Mazingira yenyewe ya Afrika sio rafiki kufuatilia vile vipaji.
Sasa kuonyesha mfano bibi, kuna rafiki yetu Mr. David ambaye ni physical fitness trainer. Ni mtu ambaye anafanya mazoezi, na hebu tumuone kwenye runinga hapa akieleza safari yake yeye, Bwana David katika kipaji chake na yeye wazazi wake ili play vipi, masabu inahusu mada yetu, afu turudi na kuongea na Watanzania.
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Tangia nikiwa mtoto mdogo nilikuwa napenda sana kujihusisha na michezo yote ya nguvu nguvu tu, na nilikuwa ni mwembamba sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kimoja cha kunikwamisha sana kwa kukamilisha lengo langu. Nijaribu kuonyesha kwa njia nyingi sana kwa wazazi wangu kwamba natamani sana kufanya vitu kama hivyo, lakini hawajawahi kunisupport hata kidogo. Mpaka ikaja kufikia hatua katika harakati za kujaribu kufanya hivyo vitu nimepata majanga mengi, kama nimewahi kuzama baharini mara tatu, mpaka ikafikia kipindi mpaka nikafukuzwa hata nyumbani kukaa na familia yangu. Lakini kuna kitu nilikuwa napigania sana kukiaccomplish kwenye maisha yangu ambacho mimi kilikuwa kinanipa furaha sana ndani yangu kuliko ni vitu vingine vyote. Hata nililazimika kwenda kufanya masomo mengine vyuoni ili mradi tu niweze kufika hapo, lakini kuna kitu nilikuwa sikipati bado mimi mwenyewe binafsi ambacho kilikuwa kinani drive ndani. Mpaka sasa hivi nimekuwa bingwa wa Afrika wa mchezo wa bodybuilding mara mbili, mwaka 2008 na 2009. Na sasa hivi pia ni mwanamichezo bora, yani 15 bora ya dunia mara tano mfululizo. Mimi pia nimekuwa bingwa wa dunia namba 4 katika mashindano makubwa sana duniani ya pili ambayo inaitwa Arnold Classic, ilifanyika Marekani mwaka 2010. Na hivi juzi tu nimepata international card kwa ajili ya kuweza kushiriki kwenye michezo mingine yote ya kimataifa ya huu mchezo. Na kwa sasa mimi ni mwakilishi wa hiyo shirikisho la mchezo wa kutunisha misuli kwa Tanzania.
Wazazi wanatakiwa washirikiane sana na watoto wao kwanza kujaribu kugundua zile talents zao na kujaribu kuziendeleza katika njia sahihi. Na wale watoto wanapojua zile talents zao, kwa sababu kuna watu wengine wanachanganya between talents ama kupenda kitu ni tofauti. Kama unajua hichi kitu ni talent, then demonstrate kwa wazazi wako in a nice way, waweze kujua ili waweze kukuendeleza ili mwishoni uweze kufanikiwa zaidi kwenye maisha yako.
Wewe yule nyie wote, so sit back, relax kwenye daladala.
Tumerudi kipindi Daladala na tumetoka kumuona bibi.
Tunisha misuli.
Mtunisha misuli Mtanzania na balaa.
Alafu Mtanzania na historia naitoa.
Na amekuwa Mr. Africa mara mbili. Ndio trainer wangu yule yake.
Ha?
Nataka na mimi siku one day baada ya miaka miwili mitano.
Yule jamaa wa hivi
Sasa swali ni kipaji ninacho, kwa sababu yeye ni kipaji. Na mada ndio imerudi, tunazungumzia wazazi na nafasi zao katika kuwezesha vipaji vya watoto na je, wanafahamu vipaji. Sasa kuna kitu kimeweza, kuna kupenda kitu na kipaji. Una draw the line wapi kwamba huyu anapenda tu kitu lakini hana kipaji, ili usipoteze muda?
Mimi kama mzazi au wewe kama mzazi, kuna vitu ambavyo mtoto akivifanya unaona kabisa anavifanya vizuri. Unaona? Yaani kwamba huoni kwamba katika utendaji wake kuna failure fulani. Unaona? Na kipaji kama alivyoeleza huyu bwana tuliyomuona hapo, kwamba kipaji vile vile unaweza mtoto anaweza kukitambua yeye mwenyewe. Yaani anakitambuaje? Utakuta mara nyingi anapenda kukifanya mara kwa mara kwa sababu anaona kila akifanya anaweza.
Tuwaige, nini tubadilike sasa, tuende kama wenzetu wazungu jinsi wanavyofanya. Wao wanaanza kumdetect mtoto tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo tuige ule mtindo wa wazungu. Kila mmoja anatakiwa kufanya vile ambavyo inatakiwa kufanya ili tuinue vipaji vya hao watoto sehemu yoyote ile.
alivyosema tuwaige, nikastuka sana, nikajua sasa tumuige Bikiroboto, maana mimi
Kipaji changu toka zamani.
kupika tu
Kupika, kuekti, kuimba, kukimbia, zote.
basi basi tuseme kokote.
Kipindi Daladala Mtanzania unatazama, pata kozi ya bure, pata workshop ya bure kipindi cha Daladala juu ya ulezi, kutambua vipaji. Ndio uzuri wa kipindi hichi bwana, haulipi hela, unaelimishwa na unabadilisha maisha ya watoto wako. Mapumziko mafupi, sio mapumziko. Watu wanashuka, tukirudi mada inaendelea.
Yeah, sure.
Tumerudi, watu wameshuka na mada hewani ni je, wazazi wa Tanzania wanaendeleza, wanatambua na wanajua vipaji vya watoto wao?
Lakini pia hii inachangiwa na mambo mengi ikiwemo hali ya maisha na mfumo wenyewe. Kwa mfano, unaweza ukachukulia wakati ule michezo imeondolewa mashuleni au wakati huu ambapo uwekezaji unafanyika kwenye viwanja vile vya michezo. Je, hata kama mzazi ataweza kugundua kipaji cha mtoto wake atakiendeleza wapi? Kwa hiyo mimi nafikiri ni changamoto kubwa kwa wazazi, lakini pia na kwa serikali.
Unajua haya mazingira ya mzazi kumtambua mtoto, tuanzie pale, tusiende zaidi mashuleni. Unajua kipaji kinagundulika chini ya hata kabla mtoto kwenda shule. Unaona? Ni kwamba mtoto mzazi unapomgundua kwamba huyu ana kipaji fulani, ndio unamsaidia, si ndio? Sasa nataka kusema hivi, kwa mfano kaka Kijo, ni kwamba unapozungumzia kwamba mtoto huyu hapa nimemgundua, si ndio? Umemgunduaje? Si kuna hali fulani unaistudy, unaisoma, si ndio?
Yes.
Kwa mfano tunaenda kwenye uchoraji. Mtoto ndani ya nyumba yako wewe huwezi ukamgundua kama ni mchoraji kama huna vifaa ambavyo utamsaidia yule mtoto achore chore, si ndio? Na utagundua labda siku moja akachora picha nzuri sana, ukasema kumbe anajua kuchora. Baadaye unapomsifia utasema ngoja nimtafutie vitu ili achore picha nyingine nimuone anachoraje. Sasa wazazi sisi wazazi tulivyo tofauti, kwamba mtoto amechora picha nzuri, sawa, imependeza. Hutaweza kwenda kununua labda penseli au rangi fulani fulani ili uone kwamba anazidi kuchora.
Kuvumbua,
Yes, definitely. Sawa sawa.
Unapoona hata labda amechukua, wengine wanachukua mkaa kama ulivyosema, vifaa labda iwe ni uchoraji, anachora ukutani au ni sasa,
Anachora ukuta.
Ucheke.
sio kwamba kucheka, unachotakiwa ufanye, mwambie atoke hata nje achore chini, unagundua kile kipaji chake kwa kuchora chini. Au mwingine kama wanaocheza hata kama ni redio, sio kila wakati unamwambia umechafua nguo, umefanya hivi, unamwacha, unagundua kwamba ana hili ana hili, lakini unapombana mtoto kile kipaji baada ya muda kinakufa. Sawa, anaogopa, unapomkemea hawezi kufanya ile swala analolifanya, kwa kile kipaji kinakufa.
Swala la kufanya ni kuwapa watoto uhuru, kwa sababu mimi mwenyewe pia ninaye mtoto ambaye shuleni hamna kitu, kasoma darasa la nne karudishwa, elimu kidogo nampiga chenga, lakini bwana ni mchezaji mzuri wa mpira. Ni mchezaji mzuri wa mpira. Sasa kinachokuja tatizo kubwa ni umasikini yule kumwezesha ule mtoto.
Serikali yetu kwanza ichukue dhamana ya kumfanya mzazi ahamasike kukitafuta kipaji cha mtoto ili kiweze kuendelezwa.
Kuna watoto wa saizi serikali inalalamika kwamba sayansi watoto hawataki kusoma sayansi. Kwa mpango huu sasa.
Mambo yanayofanyika kwa madaktari kufukuzwa kunyimwa hela yao. Unadhani ana atataka kuwa daktari? Yaani mambo mengine hata kuna mtu anakuwa talent ana mzazi unaona. Ah, unaona kwani akapuliza mtu kuwa daktari sasa kama wenyewe hawapewi heshima.
Kwa bora ingie kwenye kipaji chake.
Aingie kwenye kipaji chake. Kwa hiyo na serikali inashiriki namna gani kudumaza hata kipaji.
Na ukiangalia
Mzazi unaweza kuwa katambua.
Vipaji vyake.
Lakini bibi na serikali ijue kwamba haka. Kwa hiyo na yeye washiriki kwa kuendeleza vipaji, unaona wazazi
Kwa hiyo unaelewa bibi, kwa hiyo perception ya mzazi kutokana na vitu anavyoviona inaweza kuaffect, kusuppress vipaji.
niona huko. Mtoto.
Yeah, nimeelewa. Kipindi Daladala, mada kwanza tumemaliza, lakini kipindi hakijaisha. Tunaendelea kuongea na masuala ya Kitanzania. Kuna tangazo moja bibi, wakati tunafunga hii mada ya kwanza niseme, ni tangazo zuri, sitataja sabuni gani, lakini inasema mwache achafuke, kitu kama hicho.
acha nitafua.
Si nitafua, yani let mwache achafuke, mwache acheze.
Yeah.
Yani tangazo mtoto anajichafua, anacheza mpira, afu mwishoni anakuja tangazo la sabuni. Sasa mimi sitaki kutangaza sabuni, lakini ile concept ndio nimeipenda kwamba mwache ajifunze, mwache mtoto acheze, awe mtoto, na kupitia hiyo utatambua kipaji chake.
Alikuwa anacheza mpira yule. Unaona?
Wazazi wengi wamesema kwamba hatuchukui nafasi inayotosha katika kukaa na kujua watoto wetu. Hatuwezi kuta hatuwajui watoto wetu, tunamuona kama mwili tu, lakini humjui interest yake. Tuchukue the time.
Ni kweli kabisa, Watanzania wameliona hilo, pia wanaomba serikali iweze kuwawezesha.
Kipindi Daladala, mada ni za Kitanzania zinahusu maisha yako wewe hapo unayetazama sasa hivi. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili inaanza.